Maadhimisho haya yanalenga katika mambo mawili makubwa. Kwanza ni suala la utoaji elimu, kuelimisha jamii na hasa juu ya matumizi sahihi ya barabara. Na kama ambavyo huwa tunafanya miaka yote, tukiwa pale Geita, kutakuwa na mabanda mbalimbali ya wadau mbalimbali wa usalama barabarani pamoja na banda kubwa kabisa la jeshi la polisi ambalo ndani kutakuwa kumesheheni vitu mbalimbali vinavyohusiana na mambo tunayofanya, juhudi tunazofanya, lakini pamoja na kutoa elimu na kugawa vipeperushi mbalimbali vinapozungumzia matumizi sahihi ya barabara. Lakini jambo la pili ambalo tayari limeshaanza ni swala la ukaguzi wa vyombo vya moto, hasa ukaguzi wa magari, pikipiki, bajaji na kadhalika, vyombo vyote vya moto ambavyo lengo lake hili ni kuhakikisha kwamba tunaondokana na magari mabovu yanapokuwa barabarani au yakiwa barabarani, kwa sababu moja ya vyanzo vikubwa vya ajali pamoja na ubovu wa vyombo vya moto. Sasa tutahakikisha kwamba tunafanya ukaguzi magari yote, na kama tunavyofanya miaka yote ni kwamba gari linapokaguliwa, likishakaguliwa likaonekana linafaa kutembea barabarani, basi atapewa stika. Na hizi stika ziko katika maeneo matatu makubwa. Kuna stika ambazo zitatolewa kwa ajili ya magari ya biashara au magari makubwa ambayo itakuwa bei yake ni shilingi 5,000 baada ya kuthibitika kwamba liko katika hali nzuri, roadworthy. Lakini kuna stika ya magari binafsi au private ambayo itakuwa shilingi 3,000. Alafu vile vile kutoka kuna stika ndogo ya kwa ajili ya pikipiki na bajaji ambayo ni shilingi 1,000. Na kimsingi ni kwamba mtu yeyote mwenye chombo cha moto anatakiwa kupeleka chombo hicho kwenye vituo vya ukaguzi vilivyo katika makao makuu ya mkoa, kwa maana kituo cha usalama barabarani na maeneo ambayo yataelekezwa baadaye ili kuweka urahisi kwa wananchi kufanyia ukaguzi katika vyombo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana magari hayo wakayapeleka katika maeneo hayo kwa ajili ya ukaguzi wa vyombo vya moto. Na labda tu niongeze tu kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani, tunasema hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Kwa hiyo ndio ambayo ni kauli mbiu ya mwaka huu ambayo tutaitumia katika maadhimisho ya mwaka mzima. Na nisisitize tu kwamba maadhimisho haya kama nilivyosema yatafanyika kule Geita kitaifa, lakini baadaye mikoa mbalimbali kwa muda wake, kwa tarehe zake, kwa kipindi kinachofuata watakuwa wakifanya maadhimisho haya kwa ngazi ya mkoa kwa lengo hilo hilo. Kwa hiyo kwa maana kwamba swala la elimu litaendelea kwa kipindi kirefu, miezi ijayo mingi tu, miezi 8 ijayo, lakini vile hata ukaguzi nao utakuwa ukiendelea. Ni hayo tu ambayo tutafanya katika kipindi hiki. Labda nitoe tu msisitizo kwa wamiliki wa vyombo vya moto wahakikishe kwamba wanapofanyiwa ukaguzi kile kiwango ambacho kimeandikwa kwenye hizo stika, yani kama nilivyosema 3,000, 5,000, 1,000, ndio hicho ambacho mwananchi anatakiwa kutoa baada ya kufanyia ukaguzi. Na ukaguzi wa awali huwa ni bure. Anapokaguliwa ikaonekana gari nzima ndio analipa gharama hiyo shilingi 3,000, 5,000, 1,000. Nisisitize kwamba wananchi wasilipe au wasitoe fedha zaidi ya kile kiwango ambacho kimeandikwa. Na hizo stika bahati nzuri tumeziandika huko mbele hapo chini utaona gharama yake. Na kama ikitokea askari yoyote au mkaguzi wa magari anakuambia zaidi ya kiwango hicho, tumefanya vizuri kwamba tumeweka namba za simu. Ukiangalia kwenye kile kibandiko utaona namba za simu. Kwa hiyo piga mara moja ili tuweze kuchukua hatua. Usingoje umeshachukua hiyo stika umeondoka alafu natupigia au unapiga kwa RTO au mkoa wa usalama barabarani mkoa huo. Ni vizuri ukapiga hapo hapo ili uweze kusaidia kuliko kuacha hela yako ambayo utakuwa umetoa kwa ajili ya ukaguzi ambao umefanya na askari. Na niseme tu kwamba ukaguzi huu, nisisitize, utafanyika katika vituo vya usalama barabarani.
Inafaa. Kama haiko katika kiwango kizuri, ni jukumu lako kwenda kuitengeneza upya yale magonjwa au matatizo ambayo mkaguzi kayaona uyarekebishe. Utarudi kituoni, utaufanyia ukaguzi mara ya pili kwa maana ya inspection, na baadaye utapewa stika kuonyesha kwamba gari yako ni salama na inafaa kuwa barabarani.
Labda kamanda, nirejee tena kwako. Kwa nini mmeamua kufanyia maadhimisho haya katika mkoa wa Geita? Pengine ndio mkoa ambao unaongoza kwa ajali, ama vigezo gani ambavyo mnatumia mkaamua sasa maadhimisho haya wiki ya nenda kwa usalama yafanyike katika mkoa fulani?
Labda niseme tu kwamba mara nyingi huwa tuna sababu ya wapi tunapeleka maadhimisho ya kitaifa, lakini safari hii hatukuwa na sababu maalum, na wala isifikiriwe kwamba mkoa wa Geita labda una ajali nyingi au vinginevyo. Ni maamuzi tu ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kuweza kupeleka maadhimisho haya katika moja wapo ya mikoa mipya. Kama unavyojua kwamba mkoa wa Geita ni mkoa mpya, kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumeona tupeleke katika mkoa mpya, na hasa hasa katika kanda hii ya Ziwa. Kanda ya Ziwa bado inafanya vizuri pamoja na mkoa wa Geita wenyewe, lakini tumeona vile vile ni bora tukapeleka katika mkoa mpya. Hakukuwa na sababu maalum, pamoja na kwamba tunaweza kukiri kwamba mkoa wa Geita miundombinu yake imekwenda vizuri, iko barabara safi, wananchi wanafuata sheria vizuri, lakini lipo tatizo kwa mfano la baskeli. Tunataka kuliaddress vizuri tatizo la baskeli katika mkoa ule. Wajue matumizi sahihi ya barabara. Unajua mara nyingi waendi shule ni kujifunza tu, kwa hiyo ni muhimu nao wakapata elimu waweze kujua matumizi ya barabara vizuri, kwa sababu utakuta hata kwenye roundabout labda baada ya kwenda kushoto atakwenda kulia, usiku hawashi taa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatatoa faida kwa wakazi wa hii mikoa ya Ziwa ambao wote ni maarufu sana katika matumizi ya baskeli.
Kamanda, turudi katika swala zima la uvaaji wa kofia ngumu kwa madereva wa bodaboda pamoja na abiria. Zoezi hili limeishia wapi? Kwa sababu tunaona bado uvaaji wa kofia ngumu ni tatizo.
Ni kweli sio tatizo, ni tatizo naweza kukiri, lakini kwa maoni yangu linaendelea kuboreka na hatuwezi tukalimaliza mara moja, lakini kule tulikotoka kulikuwa kubaya sana kuliko huku tunakokwenda. Kujawa nafuu, lakini tunaamini kwamba tutafanikiwa. Na ukiona katika moja mkakati wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ni pamoja na hili tatizo la bodaboda, na tunalifanya kwa nguvu kubwa, na kama unavyojua ukamataji wake ni mgumu kidogo, na mara nyingi wananchi wamekuwa wakitulalamikia hata pale bodaboda anapofanya makosa, askari anajitahidi anajaribu kumkimbiza, lakini sisi tumekuwa tukilaumiwa, kwa nini bado mnamkimbiza, anaweza akapata ajali, anaweza akadhurika na kadhalika. Lakini sasa hivi utaratibu ambao tumeanza ambao tunautumia tuna wiki sasa, lakini vile vile katika kutekeleza mkakati ni kupiga picha. Kutakuwa kuna askari wetu ambao watakuwa wanakaa katika maeneo mbalimbali au kwenye taa. Basi kama bodaboda atapita taa nyekundu, kuna mtu atakuwa anampiga picha, namba ikionekana, au atakuwa hajavaa kofia ngumu, atapigwa picha pamoja na pikipiki ikionekana, au amepakia mishikaki abiria zaidi ya mmoja, atapigwa picha. Na baadaye tunakusanya zile namba na tumeshafanya sasa hivi tunawasiliana na watu wenzetu wa mamlaka mapato ili kutupa wamiliki wa hizo pikipiki, alafu tuwaulize wao, ulimpa nani huyu pikipiki tarehe fulani muda fulani ilipita taa nyekundu pale Tazara. Anajua atatuambia, kwa sababu hizi pikipiki sio kwamba amezimwaga kama, yani ajui nani anaendesha, kwa sababu mwisho wa siku anamletea hela yake jioni, kwa hiyo anamjua ni nani. Sisi tuweze kumpata huyo dereva, tuweze kuchukua hatua kali sana, ikiwa pamoja na kumweka lock up na kumpeleka mahakamani siku ya pili. Lakini mmiliki akishindwa, basi ajue yeye mwenyewe atawajibika, kwa sababu tunaamini kwamba mmiliki lazima ahakikishe kwamba chombo chake kinatumika vizuri kwa mujibu ya leseni ambayo amechukua kwenye halmashauri za jiji au manispaa kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo tutambana na huyo mmiliki. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tumejipanga, kwa sababu tunaona linaleta mafanikio, kwa sababu akipita akidhani kwamba hajaonekana na askari, lakini bado akumbuke kwamba atapigwa picha na tutaweza kumpata siku ya pili, ya tatu, baada ya siku 4 5 tutampata tu, hawezi kujificha.
Sawa, turudi katika swala zima la madereva ambao wamekuwa wakiendesha vyombo vya moto huku wakizungumza na simu, kwa sababu hivi karibuni Shirika la Afya Duniani lilitoa takwimu zake likasema kwamba 12% ajali zinasababishwa na simu za mkononi. Hili kwa hapa Tanzania likoje na tunalichukuliaje kwa sasa?
Hii ni moja ya changamoto ambayo tulionao katika mapungufu ya sheria. Ukiangalia sheria yetu ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2002, hakuna kifungu ambacho kimsingi kabisa moja kwa moja yani kinakataza matumizi ya simu. Ingawa sisi tunachukulia kuendesha gari huku na unazungumza na simu ina maana kama vile unafanya uendeshaji wa hatari, kwa sababu unakuwa umakini ule unapungua katika kuongoza kile chombo cha moto. Kwa hiyo tunasema vile vile ni uendeshaji wa hatari. Lakini kimsingi hakuna kifungu moja kwa moja. Lakini ingawa kwa sasa ukiangalia kanuni ya SUMATRA mwaka 2010 yenyewe liko wazi kabisa, hasa kwa madereva ambao wanaendesha mabasi ya abiria. Wao ni marufuku na kifungu kipo kinakataza, sio kunywa kiwango fulani, lakini hakitaki kabisa kugusa pombe ya aina yoyote au kile cha aina yoyote. Kwa hiyo sheria ya SUMATRA iko wazi, na sisi kama moja mkakati wa baraza ni kushauri au kuangalia mabadiliko ya sheria, na wako wanasheria na wadau mbalimbali ambao wanapitia sheria kwa ajili ya, kwa mfano TAMWA, TAWLA, Tanzania Law Society, Tanganyika Law Society ambao nao wanatusaidia na wadau mbalimbali katika kufanya mapitio ya sheria ya usalama barabarani. Naamini moja ya jambo ambao wataliingiza ni hilo la matumizi ya simu wakati unaendesha chombo cha moto.
Na pengine unawaambia nini madereva ambao wana hii tabia?
Mimi niseme tu kwamba wenye tabia kuendesha vyombo vya moto huku wanazungumza na simu ni hatari, na mara nyingi kama tukiwapata kwa kweli tunawashtaki kwa waendeshaji wa hatari. Na ukiangalia kwa madereva wa mabasi ya abiria hili marufuku kabisa, kwa sababu tunaweza kupeleka mahakamani pamoja na faini ambazo za papo kwa papo tukizitoa. Kwa hiyo ni watake tu waache kutumia simu wanapoendesha chombo cha moto. Inapobidi basi aegeshe pembeni, alafu aweze kuongea na simu.
Kamanda, shukran sana kwa kuzungumza na Radio One Stereo.
Labda moja nitaka kuzungumzia kama litakuwa na manufaa, ni jambo ambalo limejitokeza hivi karibuni kwamba baadhi ya bodaboda na bajaji zimekuwa na mtindo wa zile exhaust au inayotoa moshi wanazipasua, alafu zinapita mitaani zikipiga kelele kubwa, na hiyo kuleta usumbufu kwa watu wengi, hasa usiku watu wamelala. Lakini kibaya zaidi ni kile kingine ambacho bodaboda na bajaji wamekuwa wakiweka ving'ora ambavyo wakati mwingine unaweza kudhani labda kuna msafara, unaweza kudhani kwamba ni ambulance. Kuna maeneo ambayo yamekithiri, kwa mfano maeneo ya Mwananyamala, nimepata taarifa tatizo lilipo na maeneo mengine ya jiji, wakiweka ving'ora hivyo. Mimi nichukue nafasi hii kuwaonya vikali sana wale wote ambao tutawakamata tutaweka lock up pamoja na kuwapeleka mahakamani. Na niwaombe tu wananchi, kwa sababu hizo pikipiki wakati mwingine ni mchana wanawasha king'ora, zinapita wanaziona, waziandike namba watutumie, sisi tutaenda kwenye vijiwe vyao tuweze kuwakamata na kuweza kuwachukulia hatua kali sana. Kwa hiyo wote ambao wameweka ving'ora baina yoyote kwenye pikipiki au bajaji, kuanzia leo wazitoe mara moja, vinginevyo tutakayempata kwa kweli atajuta mwenyewe. Tutachukua hatua kali sana.
Shukran sana Kamanda.
Asante sana.
Aya, asante.